Oh, oya, huyu dada anatokea kwenye moja kati ya familia ya kitajiri kinoma, ye pamoja na kaka yake. Picha linaanza siku ya happy birthday. Dada anapewa gari na kaka, na kaka anaitwa Michael. Lakini oya, wahuni sio watu wema mwanangu. Huyu msela anakaa geto, maisha yamemchapa kinoma, elimu kichwani anayo, lakini michongo hana mzee. Maisha yake ni ya kuungaunga. Na huyu dada wa kishua Belinda anamkubali kinoma huyu msela. Dada Belinda anakamata ndinga, anakuja uswahilini kwa huyu msela. Huyu dada wa kishua Belinda anamkubali kinoma huyu msela hapa magetoni. Huyu dada anachokipata kutoka kwa huyu msela anakijua mwenyewe. Sasa mchezo huu hapa, tazama anachokifuata. Oya, punguzeni ubisho, hafu ongezeni show kali, atakuja mwenyewe. Big time kwako Madam Mina Ali, you are my inspiration madam. Mambo vipi on the street, they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti hivi kwa nini wapangaji wengi huwa wanahama usiku? Dondosha comment yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp, na comment yako pamoja na ujumbe vyote vitasomwa na kusikika live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu. Huu mzigo jina lake unaitwa Love Game. Filamu inaanza, kuna huyu dada akiwa amelala. Huyu dada jina lake anaitwa Belinda. Belinda leo anakuja kuimbiwa surprise na kaka. Oya, unaambiwa ilikuwa sio poa, vibe kama yote tajiri. Huyu kaka jina lake anaitwa Michael, anampenda kinoma huyu mdogo wake wa kike. Hii leo anakuja kumgia gari Belinda. Oh, huyu dada Belinda haamini mzee, amepewa gari na kaka. Oh, what is a like surprise dude. Belinda hakuamini, anamkumbatia kaka, anamkubali kinoma kaka. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, kaka Michael anampenda kinoma dada yake, na hii leo kaja akamletea vizawadi kama vyote. Oh, sasa hapa ni upande wa pili magetoni, kuna huyu msela. Huyu msela amesoma kinoma, elimu kichwani imo, lakini michongo hana. Huyu msela kazi yake ni kubeti. Hapa unapomuona anachechemea kinoma, sio poa. Hapa ajala, halafu mikeka haijatiki na ametoka kufanya kazi ya kusaidia fundi. Anarejea hapa magetoni, amechoka kinoma, mguu wake una maumivu. Na huyu msela jina lake anaitwa Chike. Hili geto moja wanaishi wadudu kama sita hivi, halafu hawa wadudu kazi yao ni kubeti msee, na maisha yanasonga mbele na hamna kitu utawaambia. Sasa hapa ni upande wa pili kwa huyu dada Belinda. Huyu dada ni wakishua kinoma, anachagua tu leo nitoke na gari gani, na leo huyu dada akaamua kuruka na hii Toyota Prado. Mara ghafla akiwa hapa mtani, hili chuma linazima msee. Halafu hapa ni kwa mitaa ya wahuni. Wahuni wakaona piskali kinoma ina bonge la ndinga, wakaona oya, sio poa, hii pisi tunaruka nayo msee. Wahuni wakaja, hawacheki na yoyote msee, wanamletea magasigasi dada. Oya, hao wahuni sio poa mwanangu. Kwanza wakamsogelea dada. Oya dada, mambo vipi? Mzigo unatoa utoe, hafu mbona umepita kwenye mitaa ya masela? Huku dada ni kama jela, ili kusaidia nafsi yako ni bora utupe miela. Da, huyu dada anawaza kinoma, leo hii nimeingia kwenye mikono ya wahuni na wahuni hawacheki na yoyote. Na mara ghafla hao wahuni wakaanza kumsaula huyu dada. Oya, sio poa. Lakini kwa bahati nzuri kuna hawa machizi wa kubeti wanapita, na mchizi mmoja ni kichuma cha kuitwa Chike, akaona pale mbele kuna dada anaibiwa. Hiki chuma kinakuja kumsaidia huyu dada, na hawa wahuni baada ya kuona hiki chuma wanaamua kukimbia msee, na hiki chuma kinamsaidia huyu dada kurekebisha gari, na huyu dada Belinda anakitazama kinoma hiki chuma kinavyorekebisha gari. Huyu dada wa kishua amekielewa hiki chuma, na baada ya hiki chuma kurekebisha gari, huyu dada Belinda anaomba namba ya hiki chuma, anasema watawasiliana. Basi hawa masela wanarejea kule magetoni, kazi yao ni kubeti, na huyu dada Belinda anakuja kurejea hapa mjengoni Ushuani akiwa na kaka yake. Oh, huyu dada baada ya kurejea hapa Ushuani, usiku mzito unaingia. Huyu dada anapoteza usingizi, halafu yupo kinyonge kinoma, anakamata simu, anakicheki kile chuma kilichomrekebishia gari. Kaka, mambo vipi? Yule kaka anasema niko poa. Mzuka? Kaka anasema mzuka uko fulu. Basi wanawasiliana na huyu dada anapata faraja kutokea kwa huyu msela. Oya, huyu msela hapa magetoni sio poa. Hawa jamaa wanabeti kama wanalana hivi, wanabeti kama wamevurugwa, lakini leo kwa bahati mbaya mikeka yote imechanika. Da, jamaa analani kinoma, anasema ilaniwe Man United popote ilipo, imenichania mkeka. Da, Machizi wanalaumu kinoma, hii ndio kazi yao, hawana michongo tena. Basi huyu msala Chike anazidi kumfariji jamaa yake kwamba kesho wakibeti pengine watashinda. Huko ni upande wa pili kwa huyu dada ushuani Belinda akiwa na kaka yake Michael wanapata msosi, halafu mezani mboga ni saba, yani misosi kama yote mzee. Baadaye huyu dada Belinda anaenda kulala, lakini anakosa usingizi tena, amekaa kinyonge kinoma. Huyu dada anawaza moja haikai, mbili haikai, anawaza nimpigie nani? Akakumbuka kuna kile chuma kimenirekebishia gari siku zile, kile chuma kinaitwa Chike. Anakamata simu anakivutia waya, kaka mambo vipi? Jamaa anasema niko poa. Na hiki chuma Chike kipo magetoni majira ya usiku, kinachora mikeka mpaka sio poa, na maisha ni magumu kinoma, halafu chuma hakina michongo ila kimesoma kinoma. Basi huyu dada Belinda anasema amekimisi ikichuma na anauliza ikichuma kinakaa wapi, kimtajie mtaa. Kesho huyu dada Belinda atakuja kukitembelea ikichuma. Basi chuma kikawambia wanaye, oya, huyu mtoto wa kishua anasema anataka kuja kunitembelea kesho magetoni. Wana wakacheka kinoma, wakasema oya, acha masiala, unaota wewe. Sasa sikia. Basi ikawa ni siku ya pili mwanangu, hawa wadudu ndio wanaamka magetoni. Wadudu ni wengi kinoma, halafu geto ni moja na kazi yao ni kubeti na maisha yanasonga. Tuondoke baba. Mara ghafla hawa wadudu wakiwa wamekaa hapa wakiwa wanawaza leo asubuhi watakula nini, wanashangaa na kuja huyu dada wa kishua Belinda, na huyu dada amekuja kwa ikichuma Chike. Chuma akiamini mtoto ni wa kishua kinoma, amekuja hapa magetoni, na ikichuma Chike kikamtambulisha bibie kwa wadudu. Oya wadudu we, sikieni, huyu dada anaitwa Belinda amekuja kunisalimia hapa magetoni. Ile kodi yetu si inaeleweka, mtoto akija kukutembelea geto hafu masela mko wengi, mnajua cha kufanya. Basi wadudu kweli wakajikataa, wanamwacha huyu msela Chike akiwa na huyu dada Belinda, na huyu dada Belinda ni wakishua kinoma na anakipenda kinoma ikichuma Chike. Basi ikichuma Chike kikapiga stori kinoma na huyu bibie, na muda baada ya kusonga mbele, huyu bibie anakuja kurejea nyumbani kwa kaka yake. Baada ya kurejea nyumbani kwa kaka, ikawa ni siku ya pili. Huyu dada Belinda amekimisi kinoma kile chuma, ikabidi akiite hapa ushuani. Basi kweli kile chuma kinakuja kutimba hapa ushuani mse, na ikichuma Chike kinashangaa kinoma haya maisha ya kishua hapa ndani, na huyu bibie Belinda akakiandalia juisi chuma, chuma kinapata juisi. Mara ghafla baadaye kaka yake na dada anarudi, halafu huyu kaka hanaga masiara mse. Mara ghafla anakuja kukitimua ikichuma kitoke hapa mjengoni. Dada anakasirika kinoma, lakini kaka hataki masiala. Basi ikichuma Chike kinakuja kurejea getoni kwa wadudu na kinakuja kuachana wadudu. Oya, nimeenda kule ushuani kwa yule mtoto wa kishua, lakini kaka yake kanitimua kinoma, na hawa wadudu wanakuja kukiambia ikichuma kikae mbali na yule dada, kwa sababu yule dada ni wakishua kinoma. Ikichuma kikiwa kimekaa hapa kinawaza kinoma, sijui kitafanya nini, na yule dada ndio anakipenda kinoma ikichuma Chike. Na Chike anazidi kutembea tembea huku anawaza kinoma, atamkwepaje yule dada. Yule dada huku mjengoni anapiga simu kwa Chike, Chike apokei simu, anapiga simu kwa Chike, anaambiwa simu haipatikani. Huyu dada anaumia kinoma, akaona oya, sio poa, usimtanie, namfuata Chike kule kule magetoni kwa wadudu. Basi kweli huyu dada anafunga safari mpaka hapa magetoni kwa wadudu. Huyu dada anasema kakimisi kinoma ikichuma Chike. Sasa huyu dada katoka ushuani kinoma, na ikichuma Chike kinawaza mimi nitampa nini huyu dada, lakini huyu dada akamwambia usiogope, songa hata ugali tu, mimi ninavyokukubali hata ugali nitaishi nao. Oya, kweli chuma kikazama jikoni kikatoa kitu. Belinda ni wakishua kinoma, lakini leo kala ugali geto kwa msela. Hafu baadaye huyu dada akasema nahisi usingizi, na hawa wadudu kule ndani wanalala kwenye mabenchi, na huyu dada anavyokipenda ikichuma akasema isiwe tabu, mwenyewe nitalala kwenye mabenchi. Oya, sio poa. Huyu dada wa kishua akalala kwenye benchi mwanangu. Oya, ikichuma akiamini huyu mtoto kanipendea nini, nazali nini. Huyu mdudu mmoja akamfuata Chike. Oya Chike, huyu mtoto Belinda ni wakishua kinoma, halafu wewe unamlaza kwenye benchi na kaka yake ana bastola, yule jamaa atakuua. Lakini ikichuma kinasema mimi sijui, huyu mtoto kanipenda mwenyewe, halafu ananiganda kinoma, ananikubali kuliko maelezo. Baadaye ikichuma Chike kinamkamata bibie, kinaenda kumlaza ndani, halafu godoro ni chini mzee, na bibie ndo anakikubali kinoma chuma. Haya, tuondoke baba, chapa ilale. Sasa huku ni nyumbani kwa kaka yake na Belinda. Kaka anampigia simu Belinda, Belinda hapokei. Belinda kalala geto kwa ikichuma. Ikichuma kinaona simu ya Belinda inaita. Ikichuma akielewa ikifanya nini mzee, na huyu dada ndio amekipenda kinoma ikichuma. Huyu dada akalala mpaka majira ya asubuhi kwa ikichuma, na hawa wadudu wakamuita mwana wanamchana. Oya mwanangu, huyu dada atakuja kutuletea msara hapa, huyu dada ni wakishua kinoma, kaka yake ana bastora yule, wana pesa kinoma. Oya mwanangu Chike, kaka yake huyu dada ni mtata kinoma ujue, lakini Chike ajue afanye nini. Na basi ikawa siku ya pili, huyu dada anatoka hapa magetoni.
Anarejea ushuani. Huku ushuani kaka alikuwa anamtafuta dada kinoma, hajui dada yuko wapi, ndio anakuja kurudi sasa hivi. Kaka anapiga kelele kinoma, lakini huyu dada hata ajali, anasema alikuwa kwa rafiki yake. Kaka ana mind kinoma, dada sasa hivi amekuwa hapa ndani haeleweki. Unajua kaka yake na huyu dada, huyu mchizi Michael akaona usintanie, anaenda kukitaka kile chuma, anakipeleka polisi. Hiki chuma Chike sasa hivi kipo polisi. Hawa wadudu wanawaza kinoma, rafiki yao sasa hivi yuko polisi. Ikabidi wafunge safari, wanakuja kwa Michael hapa mjengoni, wanakuja kumwomba msamaha Michael. Michael, tunaomba msamehe mwenetu basi, hata kuwa na dada yako tena. Lakini Michael hataki kuwasikiliza hata ajali, na kile chuma Chike kinaendelea kuozea polisi. Oya, sio poa, mademu wakishua wananongwa balaa. Hawa wadudu wanarudi magetoni wakiwa wanawaza kinoma, kile chuma Chike tayari kipo polisi. Na huku upande wa pili kwa huyu dada Belinda anakipenda kinoma kile chuma, yuko hapa magetoni analia kinoma huyu dada. Da, inaumiza kinoma, anaumia balaa huyu dada wa watu. Siku zinazidi kusonga mbele, huyu dada anambembeleza kaka yake, kaka mtoe Chike polisi, lakini kaka hatahajali. Huku upande wa pili kwa wadudu wanawaza kinoma, rafiki yao bado yuko polisi. Lakini mara ghafla kile chuma hiki hapa kimeshaachiwa na kinarudi magetoni. Chike sasa hivi amerejea magetoni kwa wadudu. Oya, wadudu walifurahia kinoma, mwanao karudi. Basi siku zinazidi kusonga mbele, ni hapa ushuani kwa huyu kaka Michael. Kaka Michael, kuna dada mmoja wa Uswahilini. Huyu Michael anampenda kinoma huyu dada. Michael anaamua kufunga safari, anakuja kununua matunda mitaa hii. Mitaa hii kuna huyu dada mmoja wa Uswahilini. Michael baada ya kununua matunda anamkubali kinoma huyu dada, lakini huyu dada anatokea kwenye maisha ya kimaskini kinoma. Na Michael baada ya kurudi ushuani anakuja kujijua, anampenda kinoma yule dada. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele, Michael anampenda kinoma yule dada wa Uswahilini. Michael anawaza kinoma atafanya nini ampate yule dada. Na leo Michael yupo anapata chakula na huyu dada yake Belinda, lakini anawaza anampenda kinoma yule dada wa Uswahilini. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, anakuja kwa huyu dada hapa kwenye genge, anapiga naye stori, anamkubali kinoma huyu dada, lakini hajui amwambiaje. Basi siku moja anakuja kumwalika hapa mjengoni ushuani. Kweli huyu dada wa genge anakuja ushuani, lakini mara ghafla kumbe huyu dada wa genge na huyu mdogo wake na Michael, huyu dada Belinda wanajuana, na huyu dada wa genge anakuja kujua Michael ni mshua kinoma. Anasema hapana, mimi na Michael hatuendani, Michael ni wakishua kinoma. Huyu dada anaogopa kuwa na Michael kwa sababu anahisi Michael ni wa kitajiri kinoma na yeye hamuwezi. Basi huyu dada wa genge ikabidi akimbie hapa ushuani, anakuja hapa magetoni kwa hao wadudu, ni marafiki zake, anapiga nao stori kwamba kuna moja kati ya mshua ananikubali kinoma, ila mimi simkubali kwa sababu simuwezi. Na huyu Michael anafunga safari nyingi kinoma, anamtaka huyu dada wa genge, lakini huyu dada wa genge anamhofia Michael hawezi kuwa naye kwa sababu anajua Michael ni wa kishua. Siku zinaendelea kusonga mbele, Michael akiwa hapa mjengoni ushuani anampenda kinoma yule dada. Michael anaumia kinoma, Michael anawaza kinoma, atampata wapi yule dada wa genge? Kumbe yule dada wa genge marafiki zake ni wale wadudu pale magetoni. Huyu dada wa genge anakuja kwa hawa wadudu, anapiga stori na hawa wadudu hapa magetoni. Basi siku zinaendelea kusonga mbele, huyu dada Belinda pamoja na ikichuma Chike bado wapo kwenye mahusiano, wanaendelea kuwa karibu, na leo wapo kwenye gari, lakini wanafanya hivi kwa kujificha ili kaka Michael asione. Na Michael naye anaumia kinoma, anamtaka yule dada wa genge, lakini hajui atampataje. Basi ikabidi azungumze na huyu mdudu mmoja kwamba akazungumze na yule dada wa genge kwamba nampenda kinoma, namuelewa kinoma yule dada, embu fanya niwe naye. Basi kweli huyu mdudu akabeba pesa kwa Michael, anakuja kuzungumza na huyu mdada wa genge na kumweleza kwamba Michael anakupenda kinoma, lakini yule dada wa genge bado anamkataa Michael. Michael hapa nyumbani mzee anaumwa, Michael hapa nyumbani anaumia kinoma, anampenda dada wa genge, lakini yule dada wa genge anamuhofia Michael. Huyu dada yake na Michael anaanza kumpoza Michael hapa nyumbani, hajui nini kinamkuta kaka yake. Kumbe kaka anampenda kinoma yule dada wa genge. Kaka hapa ndani haeleweki, kaka hapa ndani anazidi kunywa pombe, kaka hapa ndani anazidi kuchanganyikiwa. Huyu mdogo wake Belinda haelewi kabisa, kaka hayupo sawa, kaka anakunywa pombe kila saa, mdogo wake anamkataza, lakini kaka haeleweki, muda wote amekaa kinyonge kinoma, kisa kumpenda yule dada. Basi leo kati ya kaka Michael pamoja na mdogo wake Belinda wanafunga safari mpaka hapa magetoni kwa wadudu, na wanamuita Chike pamoja na yule dada wa genge. Huyu dada Belinda anakuja kueleza anakipenda kinoma kile chuma Chike, halafu kaka yake alikuwa anamkataza, na huyu kaka anampenda kinoma huyu dada wa genge, na halafu huyu dada wa genge anahofia kinoma kuwa na Michael. Leo Belinda anakuja kumwambia ukweli kaka, kaka Michael, ulikuwa unanikataza kuwa na Chike, ona wewe kinachokukuta sasa, hata wewe.
Wewe pia umempenda dada maskini. Mapenzi hayachagui, unaweza kumpenda tajiri au unaweza kumpenda maskini. Basi kweli kaka anamruhusu huyu dada Belinda awe na Chike, na baadaye kaka pia anabahatika kuwa na huyu dada maskini muuza genge. Basi sherehe inakuja kuhamia hapa mjengoni Ushuani. Chike pamoja na Belinda wanapendana kinoma kati ya hivi vyuma viwili, na kati ya huyu dada wa genge pamoja na Michael nao pia wanapendana kinoma. Wale wadudu wapo wanakula ubwabwa hapa mjengoni, na leo ni siku ya sherehe. Basi maandishi yanapita na filamu inaisha. On the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike na usisahau kudondosha comment pia. Tukutane ndani ya siku ya kesho kwenye next review. Bye bye, I'm out here.